Zawadi.
Mwenye ako na kitabu anaandika, akuja apewe kitabu kule. Mwenye hakupewa ile siku,
Ndio, unajua unaweza beba nyingi.
Mwenye hakupewa ile siku.
Hebu rudia andiko tena ukiwapea.
30 mstari wake wa pili.
Soma.
Mwenye ako na kitabu na kalamu na kuonyesha penye anaandika, si abebe tu ya jirani.
Ndio hiyo. Soma.
Neno inasema hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
ya kwamba uyaandike kitabuni maneno haya yote
Nini? Uyaandike kitabuni maneno hayo yote.
niliyokuambia, niliyokuambia.
Ate?
Tazama siku zinakuja.
Nini?
Kwa maana tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakaporejesha watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nje niliyowapa baba zao.
Twende. Ndio. Hata nchi. Asante. Kwa hivyo haya maneno yote tunasema, tafadhali njoo na kitabu unaandika.
Kabisa.
Ukienda nyumbani unachunguza kana kwamba hayo mambo ndivyo yalivyo.
Yalivyo.
Tumeambiwa ya kwamba kuna ibada mbili, ibada ni mbili, kuna ya Mungu na kuna ya shetani. Msomaji,
Mwalimu wangu.
Hapo ndipo tunaingililia, si ndio?
Kabisa.
Maana tuanze huko nyuma, si hata Yesu alikuwa mwimbaji.
Kabisa mwalimu wangu.
Hebu nisaidie Mathayo 26 mstari wake ni wa 30.
Inasema hivi
Hiyo ndio tigia tumeingia naye. Tunaanza na Yesu. Inasemaje?
30 26:30.
26:30. Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo.
Barikiwa.
Inasema Biblia Takatifu, nao walipokwisha kuimba, Yesu, nao kuimba,
Safi. Ati nani? Ati nao walipokwisha Hapana, walipokwisha kucheza.
Walipokwisha kuimba,
Haya, walipokwisha kupiga shangwe na vigelegele.
Walipokwisha kuimba,
Haya, walipokwisha kupiga nduru kwa kanisa.
Walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Haya, baada ya kutoka church wakaenda wapi?
Mlima wa Mizeituni.
Baada ya kuimba wakaenda wapi?
Wa mlima wa Mizeituni.
Kwa hivyo Yesu alikuwa nani?
Alikuwa mwimbaji.
Alikuwa mwimbaji. Sasa tunaenda na hiyo gia, tuone kama Yesu, kama watu wa leo wanaimba jinsi Yesu alivyoimba. Maana tumeambiwa ya kwamba ibada ni mbili, ibada za kweli ya kweli na ibada ya uongo. Msomaji, kwanza nisaidie hiyo Kutoka 32, anza mstari wake ni wa 5, hata usianze wa kwanza.
Mwalimu wangu. Inasema hivi Kabisa.
Tuende ya 5 kwa sababu ya muda. Barikiwa.
Inasema Biblia, naye Haruni alipoona jambo hili,
Safi. Naye Haruni alipoona jambo hili,
akajenga madhabahu mbele yake.
Haruni akajenga madhabahu mbele yake.
Haruni akatangaza akasema,
Ati Haruni akatangaza akasemaje?
Kesho, kesho, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Ate ati Kwa hivyo Haruni yako na ibada ya lini?
Ya kesho.
Na anasema ya kwamba ati kesho itakuwa sikukuu ya nani?
Wa Bwana.
Kwa hivyo hiyo ni ibada ya nani?
Ya Haruni.
Ya Haruni. Twende.
Wao wakaondoka asubuhi na mapema, wakaondoka asubuhi na mapema,
Ate wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu zaka na sadaka, wakajishikanisha na madhabahu.
wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa,
Tena walipomaliza wakaketi wakule na wakunywe.
Wakaondoka, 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 Wacheze.
Rudia, rudia, wafanyeje? Wachia hapo, wachia hapo.
Hatari.
Leo wa Sabato wa leo under General Conference wametekwa na mnyama wa Ufunuo 13. Wanafanya mambo ya kidunia, mambo ya kufurahisha moyo, mambo ambayo haifurahishi Mungu. Ati hii ni DJ, ni Musabato, msichana mdogo anafanya DJ kwa kanisa, wako kwa kanisa, ni mchezo, ni mchezo. Haruni akaondoka akasemaje?
Wakaondoka wacheze, wacheze,
Ati wakaondoka. Na hawa wasabato wa leo wanafanyaje?
wanacheza Ya sanamu.
Ibada ya nini? Ya Haruni, si ndio? Si ya sanamu?
Kabisa kabisa.
Si ya sanamu? Na wao wanasema ni kanisa la nani?
Naam, la Mungu.
Hakuna kanisa la Mungu kama hili. Kama wewe ni muSDA ukamate hiyo point. Kama wewe ni muSDA
Mwalimu, kabla ya hapo, kama kuna mwanadada ama mwanamke akuja apewa kitabu kule, wanadada
Naam. Oh. Kama kuna mwanadada area, either uko na kitabu unaandika ama hauna, kuja.
kabisa, hiyo haijalishi, akuja apewa kitabu.
Akuje. Lakini sasa angalia, watu wameingia katika mitindo ya dunia, watu wameingia na wako kwa kanisa. Na hili ndio kanisa watu walikuwa wanasema ni la kweli. Hakuna. Hata the General Conference hakuna. Ukiingia kanisa hili upate watu wako na hizi manguo, wako na mabendera, wako na vituko, wako na tuminiskirt, usiingie hapo. Hapo ni Babeli ya mwisho, washatekwa na mnyama wa Ufunuo 13. Msomaji, si tumeambiwa ya kwamba hiyo ni ibada ya Haruni.
Mwalimu wangu kabisa, ni ya kesho.
Haruni ibada yake ni ya kesho. Msomaji, leo ni lini?
Naam, leo ni Ijumaa.
Good. Leo ni Ijumaa, si ndio?
Naam.
Kwa wengi, kwa mnyama
Ni Alhamisi mwalimu wangu.
barikiwa. Leo ni Ijumaa, nani anapinga hiyo? Kama kuna mtu atapinga hiyo, kiti iko hapo. Sasa hili si kanisa la Mungu. Waadventista wa Sabato ana General Conference wamechukua mitindo ya dunia. Ibada ya Haruni, ibada ya Haruni ni ya kucheza, ibada ya Haruni ni ya mchezo. Ukiingia kanisa lolote liko na mchezo, liko na mchezo. Hiyo si ya Mungu, hilo si la Mungu. Mnapenda tu midundo mfurahishe moyo, lakini Mungu bado anakasirika. Msomaji, hebu nisaidie 16:25, sikia
Naam. Kitabu ni cha Kutoka.
hapo hapo, ndio safi.
Inasema hii Biblia 25.
Na nitakuonyesha tu, hatujamaliza. Hii ni mpango kukuonyesha ya kwamba hawa kitu ya kwanza wamepotea. Soma hiyo.
Musa akasema, Musa akasema, haya haya, kuleni hiki leo, hiki leo, kesho kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana.
Ate Musa akasema, ate kuleni, kuleni. Na Haruni anasema kula, na Musa anasema kwa kuwa haya. Kwa hivyo siku ya ibada ya Mungu ni siku gani?
Ni leo Sabato, Sabato
Leo, ambayo inaitwa leo, ambayo inaitwa haya. Haya, ati siku gani?
leo ni Sabato.
Ni siku gani? Na kesho sema Sunday.
Hiyo ni ya mnyama. Sunday
Si ni Sunday, kwani tukifika Sabato si wataanza kusema siku yetu ni kesho?
kabisa,
Na kwa wengine wanasema yao ni leo, ni leo.
ni leo
Hata hawa wamegoja tu siku itangazwe. Wako hivi, wako Jumamosi na wako Sunday. Hawa wanangoja tu itangazwe, walete hii mguu ziungane. Hawa hakuna kitu wanafuata leo cha Biblia. Hawa ni siku tu, na siku hakuna mahali itakupeleka, si ndio? Ama kuenda kanisa Saturday kuna mahali itakupeleka?
kabisa.
Si ni shida?
Balaa.
Ni balaa. Si ya kwamba ukisema wewe ni msabato ati utaenda. Hapana, sio hivyo, sio hivyo msemaji.
Naam,
Sasa Musa amesema ya kwamba kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni siku gani?
ni Sabato ya Bwana, ya Bwana,
Ni sabato ya nani? Lakini Haruni yako na ibada yake ya lini?
ya kesho, ya kucheza.
Ya kesho, ya kucheza. Sema wewe mwelekezi, siweke mchezo ingine. Weka mchezo ingine, ndio nangoja mchezo. Hii mchezo kwanza tumemalizana nayo, tunaguza guza. Hiyo ni kanisa, si Ni Mungu anaibia.
Wayati wanasema wanaimbia Mungu mwalimu wangu.
Si ni Mungu anaibia?
Kabisa.
Wanachezea nani?
Mungu wanachezea Yesu.
Haya, na hiyo ni ibada ya nani?
Ya Haruni.
Si ni ya Haruni?
Kabisa.
Ya mche?
Ya mchezo.
Kwa Mungu kuna mchezo?
Hakuna.
Kwa Mungu hakuna kanisa kama hii. Kama hii kwa Biblia. Ili ya kufurahisha moyo na kufurahisha mchungaji.
Kabisa.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Nyumbani mwa Baba kuna kitu leo nyumbani mwa Baba, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Haleluya, haleluya.
Yeah.
Rikashandara Baba.
Révélation, quelle révélation, la vie est tout en blanc, pour l'adorer au palais, j'ai la vie est tout en blanc, il se met en député, la vie est tout en blanc, il se met en sénateur, la vie est tout en blanc.
Wekea hapo. Achilia hapo. Hata mchungaji amefanyaje?
Amefurahia.
Amefurahia akaondoka. Alikuwa kwanza ameinama, anastaajabu. Kwani leo hii kitu iko nyumbani mwa Bwana leo.
Ni gani?
Ni gani? Ndio hii. Ndio hii.
Hatari.
Angalia. Si ndio hiyo?
Wachungaji kabisa.
Kuna kitu leo. Hali alikuwa ameenda vizuri, anaanza kusema there is something today in the house of the Lord. Somebody say amen.
Amen.
Ai, kuna kitu leo, kuna kitu leo nyumbani mwa nini?
Mwa Bwana ameona kitu yenyewe halisi.
Lakini ameona nini? Wewe tulia. Si ndio, si ni huyu? Wewe ni kwa wewe, kuna kitu ulisema hapa sikumbuki. Ulisema nini? Ulisema aje?
Nini mwalimu? Tunasema mambo mengi.
Tochi inamulika usiku na mchana. Si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Si akivaa hivi, hii ni maguo ya kuseduce wachungaji na kuteka fikira za watu. Msomaji, nisaidie Methali 6 wewe.
Na mwalimu wangu.
Methali 7:5. Methali 7 mstari wake ni wa 5. Sio mimi nimesema niwekewe hii.
Kabisa.
Soma hiyo.
Methali 7.
Methali 7:5 si wako kwa kanisa?
Kabisa.
Sikia.
Inasema Biblia.
Ndio.
Methali 7 ama 10.
Mstari wake ni wa 5. Soma 5.
Inasema wape kukulinda, inasema wapate kukulinda na malaya.
Ndio. Ate ate
Wapate kukulinda na malaya kanisani.
na malaya leo wako wapi? Haya. Malaya wako wapi?
Ako church.
Rudia tena.
Wapate kukulinda na malaya.
Haya. Haya.
Hiyo naye ni yenyewe mwalimu.
Hebu soma 10.
Inasema hivi Biblia.
Soma.
Natazama mwanamke akamkuta.
Nini? Haya, haya, ati mwanamke na huyu amekuta nani?
Akamkuta. Aya, amekuta mchungaji.
Si unaona mpaka mchungaji ameinama.
Hatari sana.
Haya.
Akaenda.
Si ameenda.
Anasema
Anasikia sasa guo akisimama anaona guo hapa mbele inasema tu haleluya.
amina.
Huyu. Na ni kanisa na hapa ndio mnapenda. Hakuna mahali pengine mnapenda hapo wanaume.
Kabisa. Wanaume.
Ati hebu zunguka, nataka kuangalia allowance. Ati he, na imebeba tena hiyo ni koda sana hai. Si ndivyo wanasema? Sasa hapo, hasa hapo wakimaliza ibada, mchungaji anaweza kusema nataka kufanya appointment na mtu fulani kwa sababu ya vile amefanyaje?
Aya, ameona.
Amevaa, si ndio?
We.
Nataka tupatane kwa ofisi, tupeane appointment.
Kwa ofisi. Appointment.
Nataka kuongelesha kidogo. Ibada ya nani?
Ya Haruni.
Ibada ya nani?
Ya Haruni.
Samahani.
Tumaliza andiko mwalimu wangu.
Najua muda nao hatuna.
Tumaliza andiko mwalimu.
Lakini soma tu.
Inasema hivi.
Ndio.
Methali 7:10.
Ehe.
Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Nini? Soma. Ate?
Mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Twende.
Inaendelea ikisema hivi.
Ati ana mavazi?
Ya kikahaba.
We, siweke vazi lingine hapa la kikahaba. Kwa hivyo kuna mavazi ya nini?
Ya kikahaba.
Ndio maana leo wakiwa na hapa nyuma wanavaa mavazi ya kuweza kuita macho ya wanaume, si ndio?
Ya kikahaba kabisa.
Kama iko, kama haiko usiweke, lakini kama iko hiyo mavazi. Naona mwingine amevaa skati mrefu nzuri, ni mzuri, lakini siliti imetoka hapa Imefika mpaka hapa karibu uone patakatifu muno. Yaani ukimwangalia unaona State House iko wazi, State House iko wazi, na siku hizi hawavai
Kabisa. Haoni gate.
Hakuna geti, mlango iko wazi. Are you ready to enter? Yes, come. Hakuna kukuuliza ati hii gate pass iko wapi. Iko wazi, ni through. Come and see me through.
We.
With no appointment or apology.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Haya. Iko wapi? Si ndio hii? Si ndio hii? Unasikia mchungaji amehubiri lakini anakatiza, anachukua kitambaa, anachukua hadi kaji ya white, apanguze sweat, si ndio?
Jasho.
Maana ameona something new in the house of
the Lord.
Kuna kitu leo. Kitu gani?
Kabisa.
Wewe unajaribu kutafuta hiyo kitu uione, yeye aliiona mapema mbele yako. Msemaji?
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Ibada ya nani?
Ya Haruni.
Ya Haruni, si ndio?
Naam.
Sasa nisaidie. 32:26 Kutoka.
32.
26.
Kitabu ni cha Kutoka 26 inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago.
Ndipo Musa. Wengine tunatumia tu Biblia. Si ndio msomaji?
Naam.
Lazima tutumie maandiko tujue watu wa upande wa Mungu ni akina nani, maana si watu wote wako upande wa Mungu. Hebu nisaidie Yohana 8:48 47.
8:47.
Ndio.
Kitabu ni cha Yohana Injili.
Twende.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Yaani Muislamu anaandika, Mkristo ananiangalia.
Imagine.
Haya, unaona hiyo kuna matatizo. Muislamu anaandika, wewe unaniangalia. Nunua kitabu. Hiyo ni challenge ya kwanza. Huyo anaweza badilika aje anipite. Huyo Huyo mwenye unaona hapo.
Kabisa kabisa.
Hiyo kofia naweza sema hapana, waache nisiangalie Maka tena na nisiangalie Mtume Muhammad. Waache tuangalie na tumtazamie nani?
Yesu.
Tutazamie nani?
Kristo Yesu.
Huyo mtaona hivi karibuni amebadilika. Soma andiko.
Yeye aliye wa Mungu, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Ate yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Hivyo ninyi
Hivyo nyinyi hamusikii.
Hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Haya, kwa hivyo wale wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanya na kuyatenda, hao ndio wa nani?
Wa Mungu.
Lakini wengine ambao wanasema ni wa Mungu lakini hawasikilizi, hawafanyi, hao si wa nani?
Wa Mungu.
Si ni Biblia imesema?
Kabisa.
Nisaidie Mathayo 12 mstari wake ni wa 30.
12:30, kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Inasema Biblia.
Ndio.
Mstari wake 30.
Ndio.
Mtu asiye pamoja nami,
Yesu anasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume cha nani?
yu kinyume changu, Cha Yesu.
Twende.
Na mtu asiyekusanya pamoja nami,
Na yule ambaye hakusanyi pamoja na Kristo Ati anafanyaje?
hutabanya. Anatabanya.
Sasa hawa wanakusanya ama wanatapanya?
Wanatabanya.
Si wanatapanya Naomba uniwekee ile wimbo wanapenda kuimba sana kwa kanisa.
kabisa.
Hiyo ndio nataka. Maana watu ni wawili. Weka hiyo wimbo yenye unapenda kuweka hapa ndio tuende mahali pengine. Tatu ndio tayarisha Ufunuo 16:13.
Iko area mwalimu wangu.
Tayarisha hapo.
Iko area.
Iko karibu.
Kabisa.
Huyu ndiye nauliza huyu sasa. Iko karibu hiyo wimbo ama tusome kwanza? Soma hiyo.
16:13.
Ufunuo.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Inasema Biblia.
Safi.
Nikaona roho tatu za uchafu.
Ati roho ngapi?
Roho tatu za uchafu.
Ati roho ngapi?
Roho tatu za uchafu.
Akaona Yohana wa Patmo, akaona roho tatu za uchafu ambazo zinafanana na vyura
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka,
zinatoka katika kinywa cha joka shetani,
katika kinywa cha yule mnyama.
Yule mnyama ni kule Vatican, huko Vatican, mnyama wa Ufunuo 13. We, ni wa Ufunuo 13, si ndio?
Kabisa.
Nikikosea unirekebishe tafadhali.
13 mwalimu wangu.
Barikiwa. Kwa hivyo roho tatu za uchafu Zinatoka katika kinywa
za uchafu, Cha yule joka
cha yule joka ambaye ni shetani.
na kinywa cha yule mnyama
Mnyama Vatican, twende mpiga Kristo huyu, twende.
na kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ati nabii.
Wa uongo.
Haya, kwa hivyo roho tatu za vyura ambazo ni za uchafu ziko na watu watatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Joka, mnyama, nabii wa uongo.
Leo kuna manabii wa uongo Awori akiwa wa kwanza.
Kabisa. Kabisa mwalimu wangu.
Haya, hata Duale alimuona.
Hayo naye ni kweli. Kabisa.
Si ni wa muzikiti? Si aliona ya kwamba huyu ni nabii wa uongo wa Awori.
Kabisa.
Haya, kwa hivyo roho tatu za vyura ambazo ni za uchafu ziko na watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Wa kwanza ni joka shetani, wa pili ni mnyama ambaye ni Vatican, Roma, Vatican City. Hapo watatu manabii wote wa uongo wa Protestanti. Kwanza Sunday ndio kuna manabii, usiseme. Si mimi na wewe tulikuwa tunajiita nabii.
Tulifanya kazi.
Tulifanya kazi huko.
Tulifanya kazi.
Tulikuwa tunajiita manabii. Na leo
Na tulivuna.
Si tulivuna Tukashiba.
kabisa.
Na mpaka ukaitwa jina Sifuna.
Ndio mwalimu wangu. Ilitokea hapo. Ilitokea hapo.
Acha tu tucheke tuongeze siku. Si ndio? Sasa msomaji, hizo roho tatu Za uchafu ziko na watu watatu, si ndio?
mwalimu wangu, za uchafu. Naam.
Sasa hizi roho, endelea.
Nasema ndizo roho za mashetani.
hizi Kwa hivyo hizo roho tatu zinazofanana na vyura ni roho za nani?
Za mashetani.
Ni roho za nani?
Za mashetani.
Twende.
Zifanyazo ishara.
Kwa hivyo hizo roho zinafanya ishara
zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote.
Ati wafalme?
Wa ulimwengu wote.
Wafalme?
Wa ulimwengu wote.
Ruto ni mfalme.
Kabisa.
Trump ni mfalme.
Naam.
Aya, na nani mwingine? Putin ni mfalme.
Kabisa.
Traore ni mfalme. Haya, kwa hivyo hizo roho tatu za vyura za mashetani zinatoka na kuwaendea wafalme Wa ulimwengu wote.
wa ulimwengu wote.
Msomaji, Roho tatu za vyura, si ndio?
Mwalimu wangu. Kabisa.
Ya kwanza,
Tabia ya chura. Anang'orota.
Si anang'orota akiwa ndani ya maji.
Hata nje.
Mahali kumenyesha vizuri.
Kabisa.
Si anapiga kelele.
Naam.
Ngo, hata huwezi la.
Huwezi lala.
Huwezi. Ya pili, Anafanyaje?
Ya pili anaruka. Anaruka ruka.
Anafanyaje?
Anaruka ruka.
Ya tatu, Oh, anataka mayai sana, anazaa sana.
Anazaa sana. Ovyo ovyo.
Ovyo ovyo, si ndio?
Kabisa.
Leo makanisa ni mengi, si mengi?
Yanazaliwa kuzaliwa.
Si yanazaliwa kuzaliwa.
Naam.
Mtu akisikia nataka yake anafungua hapo. Mwingine akisikia anataka yake anafungua hapo.
Na
Kwa hivyo hizo ni roho tatu za Za uchafu, si ni za uchafu?
za uchafu. Kabisa.
Zinafanana na Zina na haya, na tena ni roho za mashetani.
Na vyura. Mashetani.
Mashetani kurukaruka, kupiga kelele na kuzaa sana, si ndio?
Naam.
Makanisa ya Jumapili inazaa sana ama haizai?
Na waelewani.
Tena hawaelewani na Biblia ni moja.
Ni moja.
Biblia ni moja. Huyu ordination leo, mwingine kesho ordination kesho, mwingine ordination kuanzia Januari mpaka Januari ni ordination zinajaa. Makanisa izaliwe. Na vile kanisa ni nyingi, ndio dhambi zinazidi kuwa nyingi, dunia iponi. Maana baba yao ni nani? Ni huyu. Na shetani ndiyo kiongozi wao.
Kiongozi wao.
Kiongozi wao. Maana Baba Mtakatifu ambaye ni Pope leo, Pope Leo wa 14, si zaidi ya sitting amekalia kiti cha shetani si ndio?
kabisa kabisa, Anaongoza.
Yeye ndiye anaongoza. Kile ambacho shetani anataka kufanya dunia, anaambianga Pope. Anaambianga Pope, fanya, enda useme. Tena akiambia Pope na yeye anaambia mtu wa kanisa. Anaambia mtu wa kanisa, enda udanganye hao watu, uwapatie roho, uwapatie sijui kunena na lugha. Wewe ninaingia wapi tena? Kwanza nipatie hiyo muziki, maana tumeona ya kwamba kurukaruka, kupiga kelele, shangwe na vigine, kisikia kanisa linapiga ni roho za mashetani. Unapigia Mungu kelele. Utapigiaje Mungu kelele? Shangwe na piga makofi, shangwe na vigine, na keyboard ndio hii. Aya, duduse. Ni hivyo. Tulikuwa huko. Tulikuwa huko. Kuna kitu hatujui. Na kalingalinga, si ndio?
Kabisa.
Kalingalinga. Unapiga, unapiga, unapiga ya Wakorino, unapiga na ya Waluhya, si ni kweli huwa iko?
Hata Wakamba mwalimu wangu.
Hata Wakamba.
Hizo ni roho za mashetani.
Za mashetani.
Na kijana anatuchelewesha na tuna masaa.
Kabisa.
Mungu wangu weka
Huko nyuma walinicheka sana.
na hiyo ni ya baa. Although saa hii kanisa ni baa. Huwezi jua kanisa na kilabu leo.
Kabisa.
Huwezi jua kanisa na kilabu leo. Maana vile kanisa inapiga mdundo, ndio kilabu inapiga mdundo. Unapata Loise Kimu ni wa kanisa, ameingia kwa baa, ana present apate pesa. Anasema ni Mkristo. Uongo. Siweke wewe hiyo. Maana ndio wanapenda.
Yake anakupigania.
Kwani ulikuwa kwa na ni kweli alikuwa Menengai. Msomaji.
Naam mwalimu.
Lakini cha kustaajabisha ni kwamba wanaambiwa ya kwamba na wachungaji wao, tuimbe kwa hii kanisa kama vile Daudi mpaka nguo mpaka nguo.
Naam. Alimba. Zikararuka. Zikararuka.
Hapa mimi nina uhakika hapawezi kosa mchungaji hapa, hapa hakuwezi kosa.
Ayo wapo mwalimu wangu. Wapo
Na kama uko hapo, uko na andiko Daudi alicheza nguo zikararuka ama zikaanguka, utuletee.
Kabisa.
Na ukilipata hiyo andiko, uchukue hizi vyombo uende nazo, kila kitu iko hapa yetu, uende naye.
Aanze mahubiri yake.
Uanze mahubiri na huko.
Na achezange kama Daudi.
Na uchezange kama Daudi. Ukipata hiyo andiko leo saa hii, hizi vyombo tunakupea free, free of cash, na tukuongeze pesa ya kubebesha, maana sijui utabeba na mgongo ama ni gari, tutakuongeza mpaka pesa. Kama hapa kuna mchungaji, najua wachungaji mumedanganya watu wengi sana leo, na nyinyi ndiyo shida ya dunia.
Kabisa. Kabisa.
Wachungaji waongo ndiyo shida ya nini?
Ya dunia.
Mmoja akiwa Owuori Menengai kudanganya watu ati ameponya ukimwi. Kwa nini ni wamama waliponywa, wazee hawakuwa wagonjwa?
Kuna wale walikuwa wanaigiza mwalimu wangu.
Ai. Kwani wazee si hao wamama waliletewa ugonjwa na wazee? Ama mzee amepelekea nani? Mama, si ndio? Wao peke yao ndio walipona. Aje? Kuna shida hapo, muangaliange zaidi, mufunguke macho. Hao wachungaji hata wachache. Weka wewe. Hata mtoto amepagawa na pepo ya kanisa.
We.
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele. Wapi andiko? Vigelegele kwa Yesu, vigelegele. Wapi andiko? Wacha. Hizi ni roho za nani?
Za mashetani.
Hizi ni roho za nini?
Za vyura.
Za vyura.
Kabisa.
Si ndio? Hapo unaweza lala. Si hata Masira mwenye alikuwa hapo hapa Kenya, si ndio? Hapa Nairobi.
Msiria.
Musiria. Si alikuwa anafunga hizi makanisa juu ya kesha za kupigia watu kelele. Maana zimefuatana nyingi. Tumesema kuzaa sana, si ndio?
Kabisa.
Kanisa, hii ni kanisa, hii si uende hivi Waiyaki Way. Ukienda kufika pale panaitwa sema wewe, panaitwa aje? Kangemi. Hii pande yote ni makanisa, kuanzia hapa kwa barabara mpaka huko juu ni makanisa. Moja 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 zimefuatana. Zimezaa sana. Hiyo ni roho ya mashetani.
Kariobangi.
Hata wachana na Kariobangi. Hiyo ndio mzuri, maana ni nyingi kweli kweli. Na kanisa na jina lake, kanisa jina lake, kanisa jina lake, na tofauti. Kwa nini wasiingie wajaze moja wahubiri Yesu?
Na sadaka.
Kila mtu na yake, kila mtu anavuta pande yake. Sasa hii vigelegele ya Yesu, hiyo ni uongo. Msomaji, acha nikupea andiko wanataka kufuata, si ndio?
Munamu. Kabisa.
Zaburi 66 anza moja. Sikia hiyo.
Oh.
Sikia hiyo. Wanasoma hapo. Wanasoma hapo lakini hawajui. Soma hiyo.
66.
Asoma Zaburi.
Aya yake ni ya kwanza.
Soma.
Mpigie Mungu kelele za shangwe.
Ate
Mpigie Mungu kelele za shangwe.
na hawa wamefanyaje?
Wanapiga vigelegele
Wewe si ukisikia andiko unaweka, ndio unajua tunataka tuangamize shetani hapa kwa hii kiwanja. Hebu niwekee kamba hapo. Niwekee kamba hapo, weka kamba hapo. Wakorintho wa pili 10:5. Hapa shetani hakuna siku atapata nafasi.
kabisa. Wakorintho wa pili 10 mstari wake ni wa 5.
10:5. Ndio.
Ai, nzuri kabisa. Inasema
Na wewe hii uweke hiyo vigelegele. Vigelegele. Soma hiyo.
inasema 15 Wakorintho wa pili, tukiangusha mawazo
Ndio. Hapa tumekuja kuangusha mawazo
na kila kitu kilichoinuka
na kila kitu kilichoinuka
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
ati kinajiinua juu ya elimu ya nini?
ya Mungu
Si hata hii ni kitu kinajiinua saa hii.
kabisa.
Si hii wimbo inajiinua juu ya elimu ya Mungu.
Naam, na tukiteka nyara kila fikra
Endelea. Na hapa tumekuja kuteka nyara kila fikira
ipate kumtii Kristo, Kristo,
ipate kutii nani? Tumekuja kuteka nyara kila fikira ipate kutii nani?
Kristo Yesu.
Endelea.
Inasema hivi tena, tukiwa tayari kubadilisha maasi yote,
Ndio. Haya, hapa tumekuja tuko tayari kubadilisha maasi yote ambayo watu wanafanya, maovu yote watu wanafanya, tuko tayari kuibadilisha.
kuibadilisha kutii kwenu
Mpaka lini? Mpaka kutii kwenu.
kutakapotimia
Yaani mkitii Mungu tutawacha.
kabisa.
Lakini saa hii bado kwa sababu hamujawacha, tunaendelea kugonga kugonga kugonga.
Inaendelea
Hapa usingojee tukwambie utaenda ng'ambo, ati utajenga magorofa, utapata magari, ati utanunua meli. Utanunua meli na rais na Maduro amekamatwa. Yes, ni tajiri.
kabisa,
Sasa hii anaongea aje? Si anaongea anaongea kama mtu mwenye hajawahi toa sauti.
imefinywa vizuri.
Na niliwafundisha hapa kuhusu Maduro. Ni hapa ama ni wapi? Si ni hapa hapa? Ni hapa niliwafundisha. Na ni tajiri. Saa hii yeye anakaa mtu hajawahi kuwa hata na shilingi. Na wacheni niwaambie. Afrika, Afrika ati nini? Wewe msomaji, achana na huyu wa Menengai, wewe utapelekwa Menengai.
Naam,
Hivi karibuni ati hivi hivi wanakuja wapi?
karibuni Afrika, Afrika
Wanakuja wapi? Ngojeni. Mtastaajabu ya Musa. Wacha hivyo venye mwingine anasema na hata na hapa. Tarehe 15 media zote zizimwe uchaguzi si ukoje? Si mumejua ni nani? Ama unafikiri na hapa kutaja Museveni Yoweri Kaguta alisema ya kwamba zitazimwa Tulia, wanakuja.
sote mkae kwa kiza kabisa.
Tulia. Mimi nimekwambia na si mmoja, wawili, watatu hapo ama wanne. Hapa tunasemanga kweli uende nayo uikubali ukatae, ushaamini.
Ishaingia shindano hiyo kabisa.
Ishaingia. Si ndio? 3:27 Ezekieli.
3:27
Unaona Maduro saa hii mahali analala, tafadhali wewe.
anapumua
Na tafadhali wewe.
pumzi msito msito na nye,
Unacheza ukikamatwa na bibi yako pamoja.
lakini kama wanatuweka pamoja ni sawa
Afadhali sisi, si ndio?
kabisa
Maana sisi kazi yetu ni kutwanga injili, tutatwanga hata hapo ndani.
kabisa.
Bora wasituue kwanza kabla hatujahubiri.
Hoja tuhubiri,
Ndio maana ninataka nihubiri kwa nguvu zangu zote saa hii kabla siku zinakuja hapa mbele. Hiyo ya Maduro ni shadow, yako itakuwa baya. Ni mimi natayarishwa tabia, kama rais alishikwa ni haka kamutu tu. Ama namna gani msomaji?
si ndio?
Ni hivyo tu. Hiyo ni practice kidogo. Ni mimi naandaliwa. Soma hiyo.
Inasema 3:27 Ezekieli, lakini hapo nitakaposema
Ndio. Lakini hapo nitakaposema nawe,
nitafumbua kinywa chako,
nitafumbua kinywa chako.
nao utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, yeye asikiaye, yeye asikiaye, yeye asikiaye na asikie, naye akatae,
Ate maliza. Bwana Mungu asema hivi. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Na yeye atakaye kataa.
na akatae.
Hatufosi mtu, hatubembelezi mtu. Ukubali, ukubali. Ukatae, ukatae, shauri yako. Mimi bora nimesema. Soma hapo 19. 19 mtu akapotea.
Inasema 3:19.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Ezekieli.
Ndio.
Lakini ukimwonya mtu mbaya, lakini ukimwonya mtu mbaya,
Ndiyo tena. Lakini ukimuonya mtu mubaya,
haya wala yeye hauachi ubaya wake,
wala tena hawachi ubaya wake, wala hawachi njia yake mbaya,
wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, katika uovu wake, katika uovu wake.
ati atakufa, atakufa. Twende.
Bali wewe umejiokoa roho yako, roho yako, roho yako.
Ati umejiokoa. Kwa hivyo hata mimi nitakuwa nimejiokoa. Mimi Mungu hata niuliza, wacha niseme mapema mapema ukae tayari. Mapema mapema ukae tayari. We, twende huko kwingine. Hapa ni saa 4 leo, mimi sijui.
Saa 10
We, pesa ya mafuta imejaa, maana lazima tuongeze hiyo generator mafuta. Hapa simalizi saa hii. Niko na muda mzuri. Shetani alitupinga tuondoke. Si ni yeye aliondoka?
kabisa.
Si tuhubiri Bwana. Tuhubiri ama unasikia usingizi?
Sema maneno yote
Oh, niseme maneno yote bila kuzuia hata neno.
kabisa bila kuzuia. Moja.
Basi niseme kweli yote hapa. Nisaidie Waefeso 4:14, ni wewe umeniambia.
Kitabu ni cha Efeso 4:14
4:14. Na uniwekea hapa midundo, maana makanisa leo yanapenda midundo kuliko kupenda neno la Mungu. Wachia hapo. Si ni kelele? Si ni kelele?
kabisa.
Si hata masikio itapotea. Hiyo inaweza kuwa ibada ya Mungu?
Wapi?
Haiwezi kuwa. Msomaji, turudi andiko letu Zaburi 66.
Naam. Kabisa.
Hii ni kelele ya shetani hii, si ya Mungu. Ako hapo Yesu unampigia kelele wa nini? Amekuibia simu. Huyo huyo huyo. Soma.
66:1. Mpigie Mungu kelele za shangwe.
Si ni hawa vigelegele za Yesu, si ndio hiyo? Endelea.
Nchi yote imbeni utukufu wa jina lake,
Nchi yote imbeni utukufu wa jina lake.
tukuzeni sifa zake, mwimbieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini.
Muimbieni Mungu. Tulia kwanza. Kwa hivyo hapo imesema vigelegele. Si hao wamesema vigelegele?
Kabisa.
Si ndio? Msomaji.
Naam.
Sasa hizi vigelegele zitapigwa wapi hizi vigelegele?
Naam.
Maana si kwa makanisa, si ndio?
Kabisa, nchi kwa nchi kabisa.
Ama si ni kwa nchi? Oh, si ni nchi. Nchi yote na imbe sifa za nani?
Na za Mungu kabisa.
Za Mungu, si ndio? Sasa hiyo nchi si ni nchi mpya na mbingu mpya, si ndio?
Kabisa.
Tutapiga vigelegele katika nchi mpya na mbingu.
Naam. Mpya.
Psalms 147 verse 1.
Psalms 147.
Verse 1.
Haleluya.
Na uendelee hapo chini.
Haleluya.
Ndio.
Msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwampendeza kusifu ni kuzuri.
Haleluya, msifuni Bwana. Maana ni vyema kumuimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri.
Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu,
Bwana ndiye aijengaye, Bwana ndiye aijengaye. Aya, kwa hivyo tutaimba
Yerusalemu
Yerusalemu imejengwa na mwanadamu ama na Bwana?
na Mungu
Na Yerusalemu mpya inashuka kutoka wapi?
mbinguni, mbinguni, duniani.
Kwa hivyo ilijengewa wapi? Ikashuka wapi? Kwa hivyo katika Yerusalemu mpya lazima tupige na vigelegele mbele za nani?
Niimbe shangwe na vigelegele za Mungu.
Ama ni kwa kanisa? Ni kwa kanisa.
Wapi?
Katika mbingu mpya na katika nchi mpya watu watapiga vigelegele.
Vigelegele.
Hebu soma 150.
Hii ndio wanatumia sana.
Soma 150.
Inasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, pake
Katika patakatifu. Kwa hivyo kuna mahali patakatifu pa nani?
pa Mungu
Hii kanisa hapa palikuwa na watu wanasema ni kanisa.
kabisa.
Pale ni patakatifu.
Wapi?
Kwa nini wakaenda wakaacha patakatifu? Hapa ingekuwa kanisa.
Nataka kuingia hapo sisi.
Endelea.
Inasema hivi,
Sifuni Mungu katika patakatifu pake.
msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu,
Msifuni kwa matendo yake makuu.
msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake.
Hata wachia hapo. Kwa hivyo kusifu si ati ni mbaya, lakini kuna njia ya kusifu. Mambo ya Nyakati wa Pili 5:12 na 13 hivyo.
Tuwekea weka kusifu ya Mungu hapa.
Inasema kabisa. Mambo ya Nyakati wa Pili
Na ninawaomba tafadhali, kwa sababu kulikuwa na watu hapa bado, kuna watu wamenipea pesa ya viti na nimepeana.
kabisa. Kesho mchana sitakuwa mwalimu wao
Na nimepeana. Mimi nafurahianga sana kwa sababu tulia, kuna wengine ambao wanafurahia hii kazi.
kabisa
Tunaomba tu. Hata unaona hata hiyo spika imekaliwa hapo, ni kuharibika, imeharibika. Zingine mbili ziko pale. Tunawaombeni tafadhali, tafadhali tunawaomba kwa moyo mkujufu na moyo wa upole. Tafadhali tusaidieni tu tutengeneze hizo vitu. Tunaona tulikuwa hatuna projector, saa hii tuko nayo. Mungu ni mwema. Kwa hivyo mkitushikilia tu, mwaka uliopita wote tumekuwa kwa hii kiwanja. Saa hii huu ni mwaka mwingine, lakini kikirumi, si kimungu.
kabisa
Kimungu hii si mwaka bado haijaisha. Kimungu. Kwa mambo ya Mungu mwaka bado haujaisha, utaisha mwezi wa 4. Lakini Kiroma, huyo mtu alikuwa hapo. Unaweza kama uko na simu bonyeza, weka hiyo pesa hapa. Tutanunua viti, tutatengeneza hiyo speaker, at least sauti ikue mzuri. Na usipende sana, unajua ng'ang'a atakuuzia mafuta na utanunua.
kabisa.
Mandazi na mkate na utanunua. Tena akwambie vitambaa ndio hizi na maji na zote.
Naam,
Wimbo soma weka hiyo.
wimbo wa Mungu sasa
Sasa tuende kwa wimbo wa Mungu, maana tumeona njia ni mbili na ibada ni mbili. Ya Haruni na ya Musa.
kabisa.
Ya Musa ya kweli, ya Haruni ya uongo. Sasa wacha tuingie sasa ya Musa. Soma hiyo kwanza.
5:12.
Na 13.
Tena Walawi waimbaji, tena Walawi waimbaji
Ate tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao,
wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama, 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 wamesimama,
ati wamevaa twende, wenye matoazi na vinanda na vinubi, ati hali ati hali hali, hapana, wanarukaruka, wanacheza cheza, hapana, wanapiga nduru wakisema shangwe haleluya.
wamesimama, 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 wamesimama.
Ati wamefanyaje? Twende.
Inasema hivi, hali wamesimama upande wa mashariki
Hali wamesimama upande wa mashariki.
wa madhabahu, pamoja nao makuhani 420 20
Ati 400 na ngapi? Makuhani leo ni akina nani?
ni wachungaji,
Oh. Kwa hivyo watu wanaiba hali, lakini ibada ya Haruni ni ya na ya Mungu.
wamesimama, ni ya kucheza, ni wamesimama,
Sasa utafuata nani? Utafuata Mungu ama utafuata Haruni?
wanachagua wenyewe.
Kuna ishara ilionekana mbinguni ya mwanamke aliye na mvuto mzuri, aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, amevikwa taji, taji ya nyota, nyota 12.
Wacha hapo.
Na
Maliza andiko.
Inaendelea kusema hivi,
Hali wamesimama
hali wamesimama hata ikawa wenye panda na waimbaji
wako na panda, yani hawa waimbaji.
walipokuwa kama mmoja
Aya, si hata sasa wanaimba kama ni mtu mmoja.
kabisa.
Lakini zale haya haya haya, huyo anaimba hivi, huyo anaenda hivi, mwingine anaenda hivi. Ati endelea.
Hali inasema walipokuwa kama mmoja, wakisikisia sauti moja, sauti moja
Ndio. Twende. Wakizikisha si keyboard inalia hapa.
kabisa,
Si tarumbeta hii umenasikia ni kama inalia hapo.
iko ndani
Zote si zinasikika ni moja.
kabisa.
Na zande keyboard inasema
Ingine
alikuwa ana mimba.
wewe wacha. Wewe si weke ya zande tusikie kama ni moja.
tuone
Tuone kama zinapelekana keyboard na drum set na kalengalenga kama zinapelekana. Siweke tuone.
na kalengalenga
Siweke tuone kama zinapelekana.
Weka tuone. Wewe mzee umejishika hivi, kuja unihesabie hii pesa, uniambie ni ngapi? Kuja wewe mzee umejishika hivi. Wachilia hapo. Sasa hii ni kanisa ama ni bar? Ama ni kwa karate? Na watu wako hapo wanasema, "Hey, na huyo mchungaji wetu ni noma. Huyo mchungaji ni noma. Unaona anafanya masa wa usicheze na yeye." Kwa kanisa, kwa kanisa. Kwa kanisa. Noma si noma. Fire si fire. Aya. Hii ni kanisa hii. Hii. Na hapo ndio mtaenda bado. Wacha. Roho za mashetani, Kuruka ruka, kupiga kelele na kuzaa sana.
Za mashetani. Kuruka ruka. Mchungaji.
Mchungaji huyo. Hapo ndio utaenda. Sasa.
We.
Na hapo bado ndio utaenda. Hii ni shida iko kwa makanisa na hamjui.
Kabisa mwalimu.
Maana sio kupenda kwenu, haki mimi nawalilia. Sio kupenda kwenu. Shetani aliingia kwa kanisa. Msomaji, hebu nisaidie Ufunuo 2:10 na ngapi?
Naam. 13.
Barikiwa. Shetani. Saa hii shetani hakuwake kwa baa. Shetani alitoka kwa baa. Shetani ako wapi? Soma hiyo.
Najua kwanza ni ushauri wa kanisa, inasema hivi.
Ni ushauri wa kanisa.
Ni kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Na kwa kanisa lililoko Pergamo andika.
Haya ndiyo anenayo yule aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Twende. Soma.
Na pachuka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Ati napachuka ndipo penye kiti cha enzi Shetani anakaa wapi?
Cha shetani.
Asante.